Kocha wa Manchester City Pep Guardiola anaripotiwa kuwa mbioni kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu, hatua inayoweza kufunga rasmi ukurasa wa mafanikio makubwa ndani ya miaka 10 aliyodumu Etihad. Mustakabali wa Guardiola umekuwa gumzo kubwa katika msimu huu, huku taarifa mbalimbali zikieleza kuwa huenda akaamua kuachia nafasi hiyo kabla ya mkataba wake kumalizika rasmi. Hali hiyo imezua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki, wadau wa soka kuhusu mustakabali wa mabingwa hao wa England. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo mbalimbali vya habari, mchezo wa mwisho wa Manchester City dhidi ya Aston Villa mwishoni mwa wiki hii unatarajiwa kuwa wa mwisho kwa Guardiola akiongoza timu hiyo kama kocha mkuu. Taarifa hizo zimeongeza uzito wa uvumi uliokuwepo kwa muda mrefu kuhusu kuondoka kwake. Inaelezwa kuwa baadhi ya wafanyakazi na wachezaji wa Manchester City tayari wanafahamu kuhusu mpango huo, jambo linaloashiria kuwa klabu ipo kwenye hatua za mwisho za maandalizi ya mabadiliko ya benchi la ufundi. Endapo ataondoka, Guardiola ataacha historia kubwa ya mafanikio ndani ya klabu hiyo. Katika kipindi chake cha miaka 10, Guardiola ameibadilisha Manchester City kuwa moja ya klabu bora zaidi duniani, akitoa mataji kadhaa ya ndani pamoja na kujengea timu utambulisho wa kipekee kwa soka la ushambuliaji na umiliki wa mpira. Jina linalotajwa zaidi kuchukua nafasi yake ni Enzo Maresca, ambaye aliwahi kufanya kazi kama msaidizi wa Guardiola kabla ya kuanza safari yake binafsi ya ukocha. Maresca anaendelea kujijengea jina kupitia mafanikio aliyopata kwenye vilabu mbalimbali. Iwapo Pep Guardiola ataondoka rasmi mwishoni mwa msimu huo, utakuwa mwisho wa enzi muhimu sana kwa Manchester City. Mashabiki sasa wanasubiri tamko rasmi kutoka klabuni, huku wakijiuliza kuwa kama kocha mpya ataweza kuendeleza mafanikio yaliyojengwa na Guardiola ndani ya muongo mmoja uliopita. Nikusihi mtazamaji, kwa taarifa zaidi za kimichezo kimataifa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tufollow kama KASACO Media. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Diaga.